Mazingira hayakufanana na Adamu. Hata kama Mungu alisema wapatie majina tuone kama utaona atakayefanana na wewe, hakuwepo. Akaamua kumpa usingizi sasa Adamu, akamuumba Eva kutoka kwenye ubavu wa Adamu. Na hapo kwa mara ya kwanza Adamu alifurahi, na furaha yake inajionyesha kwa kile alichokiongea. Adamu kabla ya hapo alikuwa hajawahi kuongea. Alipomwona mwanamke yule akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Akampa jina, akasema ataitwa mwanamke. Viumbe wale wengine wote aliowaona hakusema chochote zaidi ya kuwapa majina, lakini huyu amesema ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, akiwa na maana kwamba sasa Mungu ameniletea mtu wa kufanana naye. Sasa maisha yangu yanaanza. Maisha ya Adamu yanaanza hapa alipoona mtu wa kufanana naye. Hawa vijana wetu Faudhia na Alex sasa ndio wanaanza maisha. Maisha yao yanaanza sasa, kwa sababu kila mtu amemuona yule kufanana naye, na Mungu ndiye aliyewaongoza. Haijalishi Alex wa kabila gani au Faudhia wa kabila gani, Alex wa dini gani au Faudhia wa dini gani. Kilichojalisha kwamba wote wameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Akawafanya wapendane, na leo wako hapa wanafunga ndoa. Ni Mungu ametaka, na wao wametambua kwamba kumbe kupendana kwetu, kuchaguana kwetu ni Mungu ametaka. Ndio maana wamekuja kanisani. Hawa ni watu vijana, wana akili zao na wana maisha yao, wangeweza kabisa kuamua kuanza kuishi huko bila hata kuja kanisani. Tena hata wenyewe wazazi wangeweza hata wasiwaambie, wangekuja kuwaambia baadaye wanapokuja kuwaonyesha wajukuu. Wameshaamua kila kitu, wana uwezo, lakini wamesema hapana, sisi tumeumbwa na Mungu, sisi ni watu wenye imani, twende kwa Mungu aliyetuumba, twende kwa Mungu aliyetukutanisha, tukapate baraka, tukafanye mapendo yetu, upendo wetu uwe sakramenti, kama Yesu alivyosema, aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, kwamba jambo hili ni kubwa limetokea katika maisha yetu, basi na sisi tutambue kwamba ni kubwa na tuonyeshe ukubwa wake kwa kumwendea Mungu mwenyewe atuunganishe. Sasa Yesu anaposema aliunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, anafanya ule uumbaji wa Mungu Baba wa kuiumba familia uwe ni sakramenti, kwamba sakramenti ni kitu kitakatifu kinachotuletea neema, kwa sababu sisi wanadamu tunahitaji neema za Mungu. Ni kweli Mungu ameshatuumba, amekamilisha kazi yake ya uumbaji. Mungu aliumba ulimwengu uliokamilika, lakini ukamilifu wa ulimwengu unahitimishwa na unanogeshwa na sisi tulioumbwa, kwamba tunapotambua kwamba Mungu ameumba ulimwengu uliokamilika, na sisi basi tuufurahie huo uumbaji. Kwa kufanyaje? Kwa kurudi kwa Mungu mwenyewe na kuomba neema zake. Na ndio sakramenti ya ndoa. Watu wawili waliopendana wanapoamua kwenda kanisani kufunga ndoa, manake wametambua kwamba wanahitaji katika maisha yao ya pamoja, wanahitaji neema ya Mungu. Na mwanadamu ili aweze kuishi vizuri kwa heshima aliyopewa na Mungu ya kufanana naye kwa sura na mfano, anahitaji neema ya Mungu. Na neema ya Mungu huwezi kuipata bila kusali, bila sakramenti. Kwa hivyo hawa leo tutakapowafungisha ndoa, sasa wanaanza kuzipata neema za Mungu ndani ya familia yao mpya. Wanatambua ndio kile alichosema Yesu, alichoumba Mungu mwanadamu asikitenganisha, alichokiunganisha, kwamba Mungu ndiye muumba, ndiye anayewezesha yote yaliyo mema na mazuri na kuyafikisha kwenye utimilifu wake, kwenye furaha ya kweli. Na hapa sasa Roho Mtakatifu atawaunganisha, na ndio maana tunaona kwamba katika sakramenti ya ndoa kuna Utatu Mtakatifu. Mungu Baba ndiye aliyeiumba familia ndoa. Mungu Mwana ndiye aliyeifanya iwe sakramenti kwa kusema alichounganisha Mungu. Mungu Roho Mtakatifu ndiye atawaongoza sasa katika maisha yao yote ya ndoa. Na yale maswali matatu tutakaowauliza hapa ndio maswali ambayo yanajenga msingi wa maisha yao yote.
Tena katika taabu na raha, afya na magonjwa, wapende na kuheshimiana siku zote, wapendane. Na tena wakubali kwamba wako tayari kupewa watoto, kuwapokea watoto watakaopewa na Mungu, watoto watakaopewa na Mungu, watoto, watu ambao wanapewa na Mungu watoto, na kwamba lazima wawajibike kuwalea vile ambavyo Kristo amelifundisha kanisa lake. Hayo mambo matatu ndio yanafanya sasa ndoa yao iwe halali na waweze kuanza kuzipokea hizo neema za Mungu ndani ya familia yao. Sasa basi, watambue kwamba wameingia katika jambo kubwa kabisa la maisha yao, na tena hili jambo kubwa ni lile walilolichagua wao wenyewe wakiongozwa na Mungu, hakuna aliyewachagulia. Kwa hivyo ukubwa wa ndoa wanaoifunga leo hautokani tu na Mungu kuwaongoza, unatokana pia na wao wenyewe kuelewa na kuishi hilo jambo. Kama vile tunavyosema jambo kubwa kwetu ni kuzaliwa, lakini tulipozaliwa hatukujua kitu, hatukujijua na wala hatukuchagua nani atuzae. Kuna mtu aliyechagua wazazi? Maana ingekuwaga tunaruhusiwa kuchagua wazazi, kuna watu hapa leo wasingepata watoto, na kuna wazazi wengine wangekuwa na watoto wengi sana. Kuna nchi zisingekuwa na watu, wote tungechagua kuzaliwa Marekani, sio Ulaya huko, lakini tunajikuta tu tumezaliwa hata huku Tanzania kwetu, tumezaliwa na baba huyu na mama, hatukuchagua. Lakini mtu wa kumshirikisha maisha yako unamchagua mwenyewe. Kwa hivi, kwa kuwa umemchagua mwenyewe na ukiwa na akili timamu na kwa uhuru wako, kwa sababu utaulizwa hapa, ndio sasa ujue kwamba Yesu anaposema alichounganisha Mungu, Adamu hapa amemwita mkewe, huyu sasa ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama, ataitwa mwanamke, maana yake ndiye mama wa wote walio hai. Amempa jina lenye heshima, atakuwa mama wa wote walio hai, jina lenye heshima. Na ndivyo ambavyo ndani ya ndoa mnatakiwa muheshimiane, kila mtu amwite mwenzie kwa jina lenye heshima, kuonyesha kwamba anampenda na anamtambua kwamba huyu ni mwenzangu wa maisha yangu, kwamba maisha yangu ndio ya kwake, ya kwake ndio ya kwangu. Ndivyo Adamu alivyosema, mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Alikuwa na maana kwamba maisha yangu sasa, uzima wangu sasa sio wangu tena, ni wa kwake, na wa kwake ni wa kwangu. Maana yake hao wawili na Yesu akasema, na neno la Mungu lina